Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena, na kujia kwa muda mwingine tena mzuri. Nisipoteze muda mwingi, nisichukue muda mwingi, nianze moja kwa moja kwa kusema kwamba kipande kikubwa cha wengi, kipande kikubwa cha watu wengi mnasema usihukumu. Wengi mnasema usihukumu. Akijitokeza mtu akaongea maneno fulani yenye nia njema, yenye nia njema kabisa, basi kipande kikubwa cha wengi najitokeza na kusema usihukumu, usihukumu, usihukumu. Basi mimi nataka nieleze kwa undani zaidi, kwa urefu zaidi, kuhukumu nini? Kuhukumu ni nini? Kuhukumu nini? Maana ya kuhukumu? Kuhukumu ni nini? Basi bila kupoteza muda, anasema wengi mnasema usihukumu. Je, kuhukumu ni nini? Je, kuhukumu ni nini? Na mmenukuu andiko hili, mmenukuu andiko hili Mathayo 7 mstari wa kwanza. Mmenukuu andiko hili ambalo nilisome, mmenukuu andiko hili hapa, nisome Mathayo 7 mstari wa kwanza, anasema msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Ndilo andiko ambalo mmelinukuu na kujifichia mmejifichia kwenye andiko hili na kusema usihukumu, na kusema usihukumu, usihukumu. Mmejifichia kwenye andiko hilo, kwenye andiko hilo. Afu pale tano anasema mnafiki wewe, itoe kwanza ile bolti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Sasa nataka niongee kwa kipande fulani. Kuhukumu ni nini? Kuhukumu. Kuhukumu, je, kukemea, kuonya, kukaripia, kukosoa ndiko kuhukumu? Ndiko kuhukumu? Moja anasema kwamba je, kukemea, kuonya, kukosoa kwa lengo la kupanga, kuwekana sawa huyu au watu fulani, kuwekana sawa huyu ama watu fulani wasiwe na mwisho wa aibu, wa majuto, ndio kuhukumu? Narudia hii pointi, nasema je, kukemea, kuonya, kukosoa kwa lengo la kupangana, kuwekana sawa watu fulani ama huyu ama watu fulani wasiwe na mwisho wa aibu, wa majuto, ndio kuhukumu? Ndio kuhukumu? Ndio kuhukumu? Kukemea, kuonya, kukosoa ndio kuhukumu? Ndio kuhukumu. Mnachanganya sana kuhukumu, mnachanganya sana, mnachanganya sana sana sana. Mbili, nasema kukemea, kuonya, kukosoa ndiyo kupangana, ndiyo njia rahisi ya kupangana, ndiyo njia rahisi ya kuwekana sawa, sio tafsiri ya kuchukiana, ni ishara ya upendo usio na unafiki. Kukemeana, kuonyana, kukosoana ndiyo njia rahisi ya kupangana, ndio njia rahisi ya kuwekana sawa, sio tafsiri ya kuchukiana, ni ishara ya upendo wa dhati usio na unafiki, usio na unafiki. Kukemeana, kuonyana, kukosoana ndo njia rahisi na fupi zaidi ya kupangana, kuwekana sawa, Kwa tafsiri ya upendo, ndio upendo wa kweli wa dhati usio na unafiki, usio na unafiki. Nikusomee 3 nasema, soma maandiko haya yatakusaidia sana. Au je, wazani yanena bure? Ukiyasoma utajua kukemea, kuonya, kukosoa, sio kuhukumu. Maana Mafarisayo, Masadukayo, mitume walikemewa, walionywa, walikosolewa wazi wazi mbele ya wote, mbele ya watu. Sasa je, wewe ni bora kuliko hawa? Wewe ni bora kuliko Mafarisayo, kuliko Masadukayo, kuliko mitume, kuliko akina Petro? Wewe umekuwa bora? Je, wewe umekuwa bora? Ngoja nikusomee, nitaka nikutajie tu. Ngoja nikusomee kwa haraka sana haya maandiko. Nikusomee kwa haraka sana haya maandiko. Mathayo, kiangalia Mathayo 15 mstari wa 12. Mathayo 15 mstari wa 12 hadi wa 13 anasema, ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litangolewa. Ngoja nikusomee kwa haraka haraka sana, kwa spidi sana. Nikusomee kwa spidi sana. Kiangalia na Isaya 58 mstari wa kwanza. Isaya 58, Isaya 58 mstari wa kwanza. Nasema kwamba piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubirie watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Uwahubirie watu wangu kosa lao, kosa lao, watu wangu, uwahubirie watu wangu kosa lao, na nyumba, bila kusahau na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Hiyo ni Isaya 58 mstari wa kwanza. Isaya 57:20. Isaya 57 ukianzia pale 20 mpaka 21 anasema, bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka, na takataka. Hapana amani kwa waovu, asema Mungu, asema Mungu wangu. Hapana amani kwa waovu, asema Mungu wangu, asema Mungu wangu, sema Mungu wangu. Hiyo ni Isaya 58, Isaya 57 mstari wa 20 mpaka 21. Yohana 3:20. Yohana 3:20. Yohana 3:20 anasema, maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika nuru, yametendwa katika nuru. Hiyo ni Mathayo 3:20. Timotheo wa pili 3:16. Timotheo wa pili 3:16. 3:16 nasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, na kwa kuwaadibisha katika haki, na kwa kuadibisha katika haki. 17 anasema ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema, kila tendo jema. Hiyo hiyo wa kwanza Timotheo wa kwanza 10, Timotheo wa kwanza 5:20. Timotheo wa kwanza 5:20 anasema, Wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Ili na wengine waogope. Matendo hiyo ni Timotheo wa kwanza 5:20. Matendo 20:31. Matendo 20:31. Naenda kwa spidi yako sana. Naenda kwa spidi yako sana. Matendo 20:31 nasema, kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Ndipo ujue kuhukumu, kukemea, kuonya, kukaripia, kukosoa sio kuhukumu. Sio kuhukumu, kwa maana kukemeana, kuonyana, kukosoana ndiyo kupangana, ndiyo kuwekana sawa, ndiyo njia rahisi, njia fupi ya kupangana, ndiyo njia rahisi fupi ya kuwekana sawa, ya kuwekana sawa. Sio tafsiri ya kuchukiana, ni ishara ya upendo usio, ni upendo wa dhati usio na unafiki, usio na unafiki. Nasema kwamba yote katika yote, kuhukumu ni nini? Yote katika yote, wengi mnasema sana kuhukumu, usihukumu. Mtu akijitokeza akakemea uovu fulani, akakemea mabaya fulani, akamkemea mtu au watu kwa lengo jema kabisa, kwa nia njema kabisa, ili mtu huyo pengine asiwe na mwisho wa aibu, asiwe na mwisho mbaya, basi mnajitokeza na kusema usihukumu, usihukumu, kaa kimya, amekosea mwache. Wewe usihukumu, Mungu atamhukumu mwenyewe. Kaa kimya, mwache, usiseme. Unamwona anaenda kukosea, unamwona kabisa anaenda kukosea, mwisho wake utakuwa ni waibu wa majuto. Usiseme, mwache, mwache amalizake vibaya, mwache, usiseme, mwache, mwache, atahukumiwa na Mungu, mwache. Pana kukemea, kuonya, kukosoa ndiyo kupangana, ndiyo kuwekana sawa, sio tafsiri ya kuchukiana. Ni ishara ya upendo usio na unafiki, ni ishara ya upendo usio na unafiki. Sema kwamba yote katika yote, kuhukumu ni nini? Kuhukumu ni kutaja ama kutoa adhabu ya kosa bila kuonesha njia ya kuepuka adhabu hiyo. Kuhukumu ni kutaja ama kutoa adhabu ya kosa bila kuonesha njia ya kuepuka adhabu hiyo. Ni kutaja ama kutoa adhabu, ni kutoa adhabu, kuadhibu, kuadhibu ni kutaja ama kutoa adhabu, kuadhibu. Kuhukumu ni kuadhibu, kutaja ama kutoa adhabu bila kuonesha njia ya kuepuka adhabu hiyo. Mfano naweza kusema mfano jitokeza mtu anasema kwa kosa hili utakufa, kwa kosa hili umefanya kosa hili utakufa ama unaenda kufa, bila kuonesha njia ili asife, bila kuonesha njia itakayomfanya asife, asiende kufa. Pale umehukumu, umemwambia mtu utakufa, utakufa, unaenda kufa, utakufa ama unaenda kufa, bila kuonesha njia ya kuepuka kifo hicho, mauti hiyo. Pale umehukumu. Ndio kuhukumu, kutoa adhabu, kutaja, kutoa adhabu, kutaja ama kutoa adhabu ya kosa bila kuonesha njia ya kuepuka adhabu hiyo, ndiyo kuhukumu. Ama Ama kumnyonga mtu ama kumnyonga mtu ama kumkata viungo vya mwili wake kwa kosa fulani, hapo umehukumu. Kumnyonga mtu, kumuua mtu, kumkata viungo vya mwili wake, kumkata viungo, kumuua mtu, kumpiga mapanga, kumpiga mashoka, kumkata mikono, miguu, pale umehukumu. Aya, umempiga na panga na bunduki, pale umehukumu. Kiujumla hakuna kosa linalostahili mtu auawe. Kiujumla hakuna kosa linalostahili mtu auawe, akatwe, maana hata wewe unavyo. Maana hakuna kosa linalotakiwa mtu auawe, akatwe, maana hata wewe unayo makosa. Ndiyo maana tunapangana na kuwekana sawa kwa njia ya kukemeana, kwa njia ya kuonyana, kwa njia ya kukosoana, ili tusifike kwenye kuuana, kwenye kukatana mapanga, kwenye kupigana bunduki. Haya, ameiba, cha kwanza mapanga, mashoka, anapigwa, anauawa, pale umehukumu. Kwa maana hata wewe una makosa ambayo yalipaswa ufanyiwe hayo, wewe haujafanyiwa. Aliyekuona ni Mungu, hajakufanyia, hajakutendea. Wewe u nani hata ukaenda kuua, kumkata mtu mapanga, bunduki, shoka? Pale umehukumu, ndiyo kuhukumu. Ili tusifike kwenye kupigana mapanga, kwenye kukatana shoka na shoka, kwenye kukatana viungo vya mili, tunatumia njia rahisi na nyepesi ya ili tusifike kule. Basi tunakemeana, tunaonyana, tunakosoana ili tusifike kwenye kuuana, kukatana katana na mapanga na bunduki. Aya, mtu amesema uongo, ameiba, ametapeli na kadhalika. Unasema utaenda motoni, unaenda motoni wewe, unaenda motoni kuzimu, unaenda jehanamu wewe, unaenda jehanamu wewe, unaenda jehanamu wewe. Sasa mtu haelewi. Sasa ili nisiende kule jehanamu nifanyeje sasa ili nisiende? Unaenda wewe, unaenda wewe kwa kosa hili, unaenda wewe pale. Kumwambia hivyo bila kumuonesha njia ya kutosema uongo, bila kumuonesha njia ya kutokuiba, bila kumuonesha njia ya asitapeli, bila kumuonesha njia ya asiende motoni, bila kumuonesha njia za asifikie kule. Kusema hayo pale umehukumu, pale umehukumu. Ulisema uongo, umeiba, umetapeli na kadhalika, au utaenda motoni, bila kumuonesha njia ya kutosema uongo, ya kutokuiba, ya kutokutapeli, ya kutokufanya umalaya, ya kutokudanga, bila kumuonesha njia ya asiende motoni ama jehanamu, bila kumuonesha njia na kumwambia hayo, pale umehukumu, pale umehukumu. Ndiyo kuhukumu, ndiyo tafasiri za kuhukumu. Kuhukumu sio kumwambia mtu makosa yake. Kuhukumu sio kukemea, sio kukemea, sio kuonya, sio kukaripia, sio kukosoa. Tunafanya hayo kwa maana ndiyo utu, ndiyo binadamu. Kuonyana, kukemeana, kukosoana ndiyo kupangana, ndiyo njia rahisi ya kupangana, kuwekana sawa. Sio tafsiri ya kuchukiana, ni ishara ya upendo usio na unafiki. Haya, wewe ni mwongo, msengenyaji, tapeli, mwizi, mzinzi, malaya.
una maisha ya hovyo, afu unawakemea wenye tabia hizo hizo, ili yani wewe ni muongo. Tafasiri nyingine, wewe ni muongo, msengenyaji, tapeli, mwizi, mzinzi, malaya, una maisha ya hovyo, alafu unawakemea tena wenye tabia hizo hizo, ili hali wewe unazo na hauna mpango wa kuziacha. Hapo ufanyacho unahukumu. Wewe ni mwongo, tapeli, mwizi, mzinzi, malaya, basi na wewe unakuja kuwakemea, unakuja kuwakemea wenye tabia kama ulizonazo wewe, kama za kwako, ili hali wewe hauna hata mpango wa kuziacha. Hapo unachofanya unahukumu, unahukumu. Mathayo 7 mstari wa 3 na 4. Mathayo 7 mstari wa 3 na 4. Mathayo 7 mstari wa 3 na 4 anasema, basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huioni? 4. Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna bolti ndani ya jicho lako mwenyewe? Na kumbe mna bolti ndani ya jicho lako mwenyewe. Hapo unachofanya ndiyo kuhukumu. Kuhukumu sio kukemea, ili hali wakati unajua kabisa nafanya haya kwa sababu mimi mwenyewe siyafanyi hayo, siyafanyi pale. Sio kuhukumu pale, unakemea, unaonya, unakaripia, unakosoa. Sio labda sio unawachukia, sio kuwachukia, sio labda una ugomvi nao, hapana, sio hiyo. Sio tafasiri ya kuchukiana, ni tafasiri ya upendo wa dhati, ya kutaka ndugu yako mtu huyo asiwe na mwisho wa aibu, asiwe na mwisho wa majuto, asiwe na mwisho mbaya, asiwe na mwisho mbaya. Sasa ni upendo wa dhati kabisa. Rafiki wa kweli ni yule atakayesema ukweli pasipo kujalisha wewe utauchukuliaje, pasipo kujalisha wewe utamuelewaje. Lengo lake, nia yake ni kukuepua na mabaya fulani yaliyopo mbele. Ni dhahiri kipofu hawezi kumwongoza kipofu mwenzake, maana hawawezi fika salama, wataanguka ama watatumbukia kwa shimo, watatumbukia kwa shimo. Ni dhahiri kipofu hawezi kumwongoza kipofu mwenzake, maana hawezi kufika, watatumbukia wote kwa shimo. Hata hivyo, yanayoonekana ni yetu sisi na watoto wetu, ila yaliyo sirini ni ya Bwana. Yanayoonekana hayo sisi ndio tukemeane, ndio tuonyane, ndio tukosoane. Yanayoonekana, yasiyoonekana sio ya kwetu, ni ya Bwana. Yanayoonekana ni ya kwetu sisi na watoto wetu, ni ya kwetu sisi na watoto wetu. Yaliyo sirini ni ya Bwana. Aya, mwovu anapomkemea mwovu mwenzake kwa kigezo cha kumsaidia aache uovu, ili hali yeye pia ni mwovu, hapo hutaka tu ni sifa, kiki, umaarufu, ili yeye aonekane si muovu, ili yeye aonekane si mwovu. Narudia tena, mwovu anapomkemea mwovu mwenzake kwa kigezo cha kumsaidia aache uovu, ili hali yeye pia ni mwovu, hapo hutaka tu ni sifa, kiki, umaarufu, ili yeye aonekane si muovu. Hapo anachofanya ni anahukumu. Mathayo 7 mstari wa 5. Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako.
Hao ndio Yesu alisema, aliita wanafiki, aliita munafiki. Wewe utatakaje kumsaidia mwingine ili hali wewe haujakwamuka, haujasaidika hata kimoja? Badilika kwanza wewe, ndipo utafute kuwabadilisha na wengine kwa msaada wa Mungu. Bila hivyo unaitwa mnafiki. Bila hivyo unaitwa munafiki. Mfano hao wanaosema unaweza kumkwamua, mfano hao wanaosema unaweza kukwamuka. Yaani kuna watu fulani tu kabisa unaona kabisa yeye hajakwamuka popote, hajasaidika chochote, lakini anawaambia watu unaweza kukwamuka, unaweza kukwamuka, unaweza kusaidika, unaweza kukwamuka kwa haya ama kwa vile, kwa hicho. Unakuta yeye mwenyewe kakwama kwa mengi sana. Hapo kama hawa Yesu aliwaita ni wanafiki. Yesu aliwaita wanafiki. Aya, ehe. Kwani ukisema mlevi, mwizi, mwongo, malaya, waache tabia hizo, waache tabia hizo, watanipa hela? Ukiwaambia waizi, waovu, walevi, marapa, wasela, wahuni, waache tabia hizo mbaya, je, watanipa hela? Je, watanipa hela? Hapana. Jibu ni hapana. Hao ni vipofu, hawaoni wafanyayo. Anayeona anawaonesha, maana imeandikwa, wana macho lakini hawaoni, wana macho lakini hawaoni. Wafanyayo yana madhara kiasi gani kwao na kwa wengine. Rafiki ni yule atakayekwambia ukweli, atakayeongea ukweli pasipo kujalisha wewe utauchukuliaje, pasipo kujalisha wewe utamchukuliaje. Kikubwa akakwambia alichosema ni ukweli. Hata hivyo ukweli unauma, ukweli unachoma moyo. Rafiki, jirani na ndugu wa kweli. Rafiki, jirani na ndugu wa kweli. Ngoja nikuoneshe rafiki wa kweli, ndugu wa kweli, jirani wa kweli. Ngoja nikuoneshe yupo mahali hapa. Luka 10:30. Luka 10:30. Luka 10 ule mstari wa 30. Luka 10 mstari wa 30 anasema hivi: Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamua, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao. Wakamwacha akiwa karibu kufa. Kwa nasibu, kwa nasibu, kwa bahati, kwa nasibu, kwa bahati, kwa nasibu, kwa bahati. Kuhani mmoja alishuka kwa njia ile kwa bahati, yani hiyo njia ni watu kupita ni adimu sana. Watu kupita ni kitu ambacho ni adimu sana. Kwa muda huo ni adimu sana, ama kwa wakati huo ni adimu sana. Anasema kwa nasibu, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, alipomwona alipita kando. Kuhani mmoja, kuhani, huyu ni kuhani, alipita akamwona jamaa kapigwa, kateseka, kalishwa vya kutosha, yupo pale anahangaika, anateseka. Jamaa alipita kando ili awahi kanisani, ili awahi kwenye huduma, ili awahi kanisani. Kwa nasibu, kuhani mmoja alishuka katika njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipokuwa na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga majeraha yake, akayatia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Nitakulipa. Kukemea, kukemewa, kuonywa, ndiyo njia rahisi ya kupangana, kuwekana sawa. Sio tafsiri, sio kuhukumu, sio kuhukumu. Kuhukumu ni kutaja ama kutoa adhabu ya kosa bila kuonesha njia ya kuepuka adhabu hiyo, ndiyo kuhukumu. Lakini kukemeana, kuonyana, kukosoana ndiyo njia rahisi ya kupangana, kuwekana sawa. Sio tafsiri ya kuchukiana, ni ishara ya upendo usio na unafiki. Sasa asilimia kubwa wengi mtu akikemewa, mtu akikemea, mtu akionya, mtu akikosoa, una hukumu. Mwache Mungu ahukumu. Una hukumu, sio kuhukumu huko baba, sio kuhukumu mtu wa Mungu. Hiyo ni njia rahisi ya kupangana, kuwekana sawa, ndiyo ishara ya upendo usio na unafiki. Huko sio kuhukumu. Ili tusifike kwenye kutoa adhabu, kwenye adhabu ya kosa, kwenye adhabu, kwenye maadhabu, ili tusifike huko kwenye kupigana, kuuana, kukatana mapanga, kukatana shoka. Tunatumia njia rahisi ya ubinadamu, ya utu, ya kukemeana, ya kupangana, ya kukosoana. Nadhani mpaka hapo nimeongea sana, nimeongea sana sana. Hiyo ndio, huko ndiko kuhukumu nilikokutaja. Bila shaka zipo namna nyingi sana, tafsiri nyingi zinazoelekeana na hizi, lakini hizo ni baadhi. Ila shika moja tambua moja kwamba, shika moja tambua moja kwamba kukemeana, kuonyana, kukosoana sio kuhukumu. Ndiyo njia rahisi ya kupangana, kuwekana sawa. Sio tafsiri ya kuchukiana, ni ishara ya upendo wa dhati usio na unafiki. Ili tusifike kwenye kupigana, ili tusifike kwenye kunyongana, kwenye kukatana viungo, kwenye kuuana, tunatumia njia hiyo rahisi, njia rahisi ya kukemeana, ya kuonyana, ili watu ama mtu asiwe na mwisho wa aibu ama wa majuto. Ndiyo binadamu, ndiyo utu, ndiyo utu, ndiyo binadamu, ndiyo upendo wa dhati usio na unafiki. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake. Anaheri sana mtu yule atakayepigwa, atakayefungwa, atakayeteswa ama kuuawa kwa ajili ya jina la Bwana, kwa ajili ya Injili, naam, apate kupumzika baada ya taabu yake. Takujia kwa wakati mwingine tena. Amen.